Nataka niwaombe msikubali kuuza maeneo kinyemela. Square mita moja ni shilingi 6,000. Square mita 6,000. Kuna mtu leo kaja ofisini jana ameuza heka mbili, heka moja 750,000. Visegese, eneo la viwanda 150,000 heka moja. Alafu wamembadilishia nyaraka, wamemwandikia tuikubaliana wamuuzie shilingi 900,000. Ina maana 100,000 heka moja 450,000. Unajua kama kuna kiama, kuna watu watachoma vibaya sana dhambi. Kisarawe kila mtu amekuwa dalali, si mama, si baba, si mtoto, si kiongozi. Eneo lenye thamani ya milioni 48 ameuziwa shilingi 900,000. Halafu wamempa 600,000. Na yule bwana wamegonga muhuri wa mtendaji wa kata bila kusaini, wamegonga muhuri wa mwenyekiti bila kusaini. Bwana amezunguka, amechoka, ameuza lile eneo kwa sababu alikuwa anauguliwa na mke wake au mtoto wake. Nimemwambia yule bwana, muwe mmeelewana, muwe hamjaelewana, maliza pesa anayoidai haraka iwezekanavyo. Hakuna eneo zuri Kazimzumbwi, Visegese, Kifuru, Kora. Usikubali kuuza eneo bure. Wanawambia usiende kwa mkuu wa wilaya, usiende halmashauri, huko kuna usumbufu. Kumbe we unaibiwa, baadaye unarudi kwangu. Na sasa hivi nimesema anayeuza eneo kinyemela wakakudhulumu, ukija na kuweka rock up.
Hiyo sawa.
Yaani ukija kulalamika, kwa sababu nimeshatoa elimu, usiende kwa mkuu wa wilaya, watakupoteza kule. Mimi sijawahi kumsaidia mtu nikaomba hata shilingi 10. Sihitaji. Nachotaka mpate haki zenu. Mmedhulumiwa. Na Wazaramo mnapenda pesa kweli. Yaani ukishaona hela unachanganyikiwa. Hata hutaki tena kusaini, huna muda wa kusaini.
Kuna kazi.
Yule bwana anamwambia unauzaje nyaraka, unauzaje eneo huna nyaraka? Yaani unayemuuzia eneo anaondoka na nyaraka zote. Hata viongozi wetu hao wana moyo kama sisi. Suna kilima kimoja kiko sijui hapo pale wanapotengeneza ngozi, kile kilima thamani yake ni milioni 400, kauza milioni 25. Kiko hapa, kiko hapa. Aliyetoa eneo, aliyenunua ametoa milioni 80, wapambe wamekula milioni 55.
Ndio maskini.
Unamkwepa mkuu wa wilaya, unajikomoa wewe mwenyewe. Mimi na shida na hela yako, kamshahara kangu ni kadogo kananitosha. Mimi sina mambo mengi. Nikipata hela ya kununua ruku, umeme, nimekula nimeshiba, basi imenitosha. Sihitaji kujenga sijui nini sijui na mamilioni ya nini mimi. Lengo langu ni kuona mnapata haki yenu. Mnakuwa dalali huku, dalali huku, wanakuita pale, mtu anakuja na kasukari pale, mwingine anakuleta na maji unakunywa, anakuweka kwenye gari, gari yenyewe ya mkopo ameazima huko da, unaunguruma, anakwambia mzee, nitakusaidia. Atakusaidiaje? Anachukua ardhi yako. Mkatae.